Wanatua katika ardhi ya Bukoba kwenda kucheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini kwa upande wenu kipi haswa ambacho mmekiandaa kama matawi kutoka hapa mjini Bukoba?
Kwanza kwa siku ya kesho kwa maana ya tarehe 28 mwezi wa 8 2024 tutakuwa na tukio moja kubwa kubwa ambalo limekuwa likifanyika nje ya Bukoba, hasa Dar es Salaam pale Jangwani. Hii tunaita Bukoba Yanga Soup Day.
Bukoba Yanga Soup Day. Hii imefanyikaje?
Hiyo ndo
Na ina tofauti gani na ya Dar es Salaam?
Kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika Dar es Salaam tu kimkoa, nafikiri huku mikoani itakuwa ni ya kwanza kwa hapa Kagera, na inafanyika manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo pale tutakuwa na shughuli tatu. Ya kwanza kwamba tutakuwa tuna timu nzima ya usajili, kwa maana ya kwamba tutatumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba watu wanasajiliwa Yanga kwa maana ya wanachama wapya. Lakini pia wako ambao ni wanachama tayari lakini hawajauisha wanachama wao, kwa sababu kama mnavyojua kwamba mwaka mpya wa Yanga wa usajili umeanza tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo ina maana wewe kama ulisajili Januari mwezi wa pili au mwezi wa 6 tarehe 30, ina maana bado unapaswa uishe wanachama wako, kwa maana ni mwaka mpya umeanza. Kwa hiyo itakuwepo timu nzima ya uandikishaji pale, kwa maana kwamba yatafanyika kazi mbili, wanachama wapya lakini pia kuuisha wanachama. Kwa hiyo tunawaomba kupitia vyombo vya habari hapa kwamba watu mjitokeze kwa wingi, kwa sababu tumealika viongozi na wanachama kutoka wilaya zote 8 za mkoa wa Kagera, kwa sababu ni tukio kubwa, na tutaanza na swala la supu pale majira ya saa 3:30.
Kwenye supu hapo mtu weke wazi. Ni supu ya nini? Ng'ombe, mbuzi, kondoo, na ni wangapi?
Ni supu ya ng'ombe. Sasa swala ni wangapi, hiyo ni siri ya kamati, lakini tunajua kwamba mpaka tunaita watu pale, ina maana tunajiamini. Tunajiamini kwamba tumejipanga vizuri kama tawi la Bukoba, kama tawi mama, kwamba tualike. Na baada ya matukio hayo pia tunatarajia kwamba viongozi waandamizi kutoka taifa Yanga African watazungumza na viongozi wote wa matawi mkoa mzima, lakini pia na wanachama. Kwa hiyo utakuwepo muda pale, tutajipanga kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya timu yetu, lakini kuweka hamasa katika mkoa wetu wa Kagera na maeneo mengine.
Labda bila shaka hakuna atakayekuja na kibakuli alafu akambulia mchuzi tupu.
Sisi tunasema kwamba kama una hotpot yako njoo nayo.
Eh.
Na kama kuna ya kubeba?
Kama utakuwa na hotpot unataka ubebe umpelekee mama, umemwacha labda kule Nikolo, unaenda unamuonyesha kwamba bwana tulikuwa kwenye shughuli ya Yanga, lakini pamoja kwamba wewe Nikolo nimekuletea uonje kidogo, hamna shida.
Na nje ya supu natumai hapo Alhamisi sasa baada ya supu tutakuelekea kwenye mchezo, baada ya kuwapa zawadi ya supu mtawafundisha jinsi gani ligi kuu inachezwa.
Kimsingi mchezo wa mwaka jana tulidraw na mchezo ulikuwa mgumu sana. Lakini nafikiri kwa mechi ya Alhamisi, kwa sababu sisi kama Yanga ndio tunaanza mechi yetu ya kwanza, ndio tunafungua ligi ya NBC mjue, kwa sababu hatujacheza mchezo wote wa ligi kuu, tunaanzia Kagera. Na macho na masikio ya Watanzania na nchi za jirani, Afrika kwa ujumla, kwa sababu Yanga sasa hivi inafuatiliwa dunia nzima kwa namna ambavyo ipo. Kwa hiyo watataka wajue Yanga imeanzaje ligi ya NBC. Kwa hiyo tunakwenda kutoa fundisho ambao nafikiri takriban kama miaka 6 au 7 halijawahi kutokea kwa Kagera. Kwa hiyo wajipange kisaikolojia. Wajipange, hatuna namna, ni lazima kwamba tunaanza ligi.
Kipigo ni kitakatifu.
Angekuwa Kagera Sugar anashuka, tungeweza kumuonea huruma kidogo, lakini ndio tunaanza ligi.
Kipigo cha Lukaya. Ulishawahi kusikia kipigo cha Lukaya?
Luka
Kwa hiyo wajipange, wajue kabisa kwamba kipigo ni kitakatifu.
Lukaya vita ya Uganda. Kuna eneo moja wakati Idi Amin anakuja ukafika pale Lukaya, wale Waganda walipigwa, Idi Amin alipigwa, yani
Kipigo cha Lukaya, ulishawahi kusikia kipigo cha Lukaya?
Lukaya.
Lukaya, vita ya Uganda.
alipigwa pale wakarudishwa kule watu yani kilikuwa ni kipigo cha Lukaya, kimeingia mpaka kwenye vitabu watoto wanasoma kwenye historia.
Kuna eneo moja wakati Idi Amin anakuja wakalifika pale Lukaya, wale Waganda walipigwa, Idi Amin alipigwa,
Ndio kinakuja kufanyika pale.
Kipi kinawaaminisha zaidi?
yani alipigwa pale wakarudishwa kule watu walio, yani kilikuwa ni kipigo cha Lukaya, kimeingia mpaka kwenye vitabu, watoto wanasoma kwenye historia, ndio kinakuja kufanyika pale siku ya Alhamisi.
Tunajiaminisha kwa sababu ya kiwango cha timu yetu, kikosi kilivyo, benchi la ufundi, lakini Gamondi mimi nasema kwamba ni miongoni mwa makocha ambao watabiriki.
Tunajiaminisha kwa sababu ya kiwango cha timu yetu, kikosi kilivyo, benchi la ufundi, lakini Gamondi mimi nasema kwamba ni miongoni mwa makocha ambao watabiriki.
Gamondi mkimtazama kikosi chake kinabadilika. Yaani anayeingia ni wa moto na anayebaki nje ni wa moto. Sijui mmeshafuatilia nafikiri nyie kama waandishi wa habari.
Gamondi mkimtazama kikosi chake kinabadilika.
Yaani Yanga unakuta nafasi moja ina watu watatu wanne.
Yaani anayeingia ni wa moto na anayebaki nje ni wa moto.
Kwa hiyo watu wanaingia wanacheza dakika kadhaa, wanatoka wanaenda wanapumzika.
Sijui mmeshafuatilia nafikiri kama waandishi wa habari.
Anayetoka wa moto anaingia wa moto. Alafu sasa anavyopangua kikosi, anaanza akaanza sijui nani Nzengeli, baadaye sijui akabadilisha akaingia.
Yaani Yanga unakuta nafasi moja ina watu watatu wanne. Kwa hiyo watu wanaingia wanacheza dakika kadhaa, wanatoka wanaenda wanapumzika.
Yaani Yanga ya sasa hivi jamani, itachukua muda sana wenzetu kuiga.
Anayetoka wa moto anaingia wa moto. Alafu sasa anavyopangua kikosi, anaanza akaanza sijui nani
Kina nani hao?
Tukubali.
Nzengeli, baadaye sijui akabadilisha akaingia.
Wenzetu mnawajua.
Yaani Yanga ya sasa hivi jamani itachukua muda sana wenzetu kuiga.
Juzi si uliona juzi wamempiga mtu goli 4 yule jamaa
Alafu wakaweka kikatuni fulani, mtu anampigia mama,
Kina nani?
Tunawajua.
na sisi tunaomba mgao basi tumeshinda nne.
Juzi si uliona juzi wamempiga mtu golini yule jamaa, alafu
Ah, naona nataka mgao.
Anataka mgao wa mama.
Lakini mratibu kwenye ligi.
wakaweka kikatuni fulani, mtu anampigia mama, na sisi tunaomba mgao basi tumeshinda nne.
Wanataka mgao kwenye wakati haipo sasa, ndio uone watu walivyochanganyikiwa.
Na kuna wengine wale waliambulia tu ile moja ya Chamazi.
Walitaka mgao wa mama.
Yani kwa shughuli ni pevu.
Walitaka mgao kwenye wakati haipo sasa, ndio uone watu walivyochanganyikiwa.
Mimi nasema kwamba jamani, Kagera Sugar, mimi kimsingi kwanza mimi ni Mwaya, mkazi wa hapa.
Wengine wale waliambulia tu ile moja ya Chamazi.
Napenda sana Kagera Sugar.
Yani kwa shughuli ni pevu.
Lakini kwa Alhamisi na bahati nzuri na wenyewe wanajua kabisa kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao naipenda sana mkoa wangu, naipenda sana Kagera Sugar.
Mimi nasema kwamba jamani, Kagera Sugar, mimi kimsingi kwanza mimi ni Mwaya, mkazi wa hapa. Naipenda sana Kagera Sugar.
Lakini wakumbuke kwamba na mimi ni kiongozi wa mkoa.
Lakini kwa Alhamisi na bahati nzuri na wenyewe wanajua kabisa kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao naipenda sana mkoa wangu, naipenda sana Kagera Sugar.
Moja ya jukumu wakati unaapa na unapewa nafasi ni kuhakikisha kwamba inapokuja timu kutoka eneo lingine ikaja mkoani kwako, hasa Yanga, moja ya kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Lakini wakumbuke kwamba na mimi ni kiongozi wa mkoa. Moja ya jukumu wakati unaapa na unapewa nafasi ni kuhakikisha kwamba inapokuja timu kutoka eneo lingine ikaja mkoani kwako, hasa Yanga, moja ya kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi.
Kwa hiyo mimi niwahakikishie wana Kagera, wapenzi wa Tanzania, Afrika na duniani kote ambao mnatuzama, mtegemee furaha, na furaha uipate popote, unaipata Yanga jamani.
Kwa hiyo mimi niwahakikishie wana Kagera, wapenzi wa Tanzania, Afrika na duniani kote ambao mnatuzama, mtegemee furaha, na furaha uipate popote, unaipata Yanga.
Labda kwa kutamatisha, kwa kipindi cha karibuni tunapozungumza kwenye msimu uliopita, sasa hivi kuna maboresho makubwa sana kwenye kikosi cha wananchi, maingizo mapya. Unadhani maboresho haya huenda akaenda kuondoa ile kasumba ya Yanga kushindwa kupata matokeo kwa wepesi katika uwanja wa Kaitaba?
Ndivyo ilivyo na ndicho ambacho tunakwenda kukifuta. Nimeeleza kabisa mwanzoni kwamba mwaka jana Yanga ilikuja hapa, watu walijitokeza kwa wingi sana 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 kuipokea, lakini naweza kusema kwamba matokeo hayakuwa mazuri, kwa maana tulidraw, tulipoteza pointi 2 hapa, tulihitaji pointi zote tatu.
Ndivyo ilivyo na ndicho ambacho tunakwenda kukifuta. Nimeeleza kabisa mwanzoni kwamba mwaka jana Yanga ilikuja hapa, watu walijitokeza kwa wingi sana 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 kuipokea, lakini naweza kusema kwamba matokeo hayakuwa mazuri, kwa maana tulidraw, tulipoteza pointi 2 hapa, tulihitaji pointi zote tatu.
Kwa hiyo namna kikosi kilivyo, tukakitazama wenzetu, kwa sababu wenzetu wameshacheza mechi hapa, wameshaanza ligi, wameshacheza mechi hapa. Kwa hiyo yote hayo ukiyatazama unaona kabisa kwamba ni mbingu na ardhi.
Kwa hiyo namna kikosi kilivyo, tukakitazama wenzetu, kwa sababu wenzetu wameshacheza mechi hapa,
Kagera Sugar na Yanga ni mbingu na
Mbingu na ardhi.
wameshaanza, wameshacheza mechi hapa.
tutamatisha hapo. Asante sana.
Mbingu na ardhi.
Asante
Shukrani sana.
Kwa hiyo yote hayo ukiyatazama
sana.
Asante sana.
unaona kabisa.